Halmashauri ya mji wa Kibaha mkoani Pwani katika kukabiliana na uhaba wa walimu wa masomo ya hisabati imekuwa ikilazimika kuwatumia wahitimu wa kidato cha sita kama vijana wazalendo ili wasaidie kuziba pengo hilo wakati jitihada zingine zikifanywa na serikali. Akizungumza katika sekondari ya Inspire, afisa elimu sekondari mjini Kibaha Rosemary Msasi amesema wilaya hiyo ni miongoni mwa maeneo yenye uhaba mkubwa wa walimu wa hisabati, kwani walimu waliopo wanakadiriwa kufikia 10 tu, huku shule zilizopo ni 15, ambapo kiuhalisia inapaswa kila shule iwe na walimu wanne.
Tunahitaji watu wa hisabati. Lakini ukiangalia kuna changamoto kubwa sana katika walimu hawa wa masomo ya hisabati. Na hii ni katika shule zetu nyingi ambazo unakuta kwamba kuna tatizo kubwa sana la walimu wa masomo ya hisabati. Lakini kumbe tunatakiwa tuwaanzie watoto tangu wadogo waweze kujua kwamba hili somo halina ugumu kama utalianzia mwanzo, utafanya kwa vitendo. Mfano kama leo tumeona watoto wanaoeleza nchi anayotumia, anafanya nini, anafanya mpaka anapata jibu. Kwa hiyo kwa kuanza hivi katika umri mdogo unakuta kwamba tutapata wataalamu wengi ambao wanajua hesabu. Lakini tukianzia tu kwamba mtu unaanza kuliogopa somo la hesabu, ndio hiyo inayokuwa ni changamoto sasa ya kitaifa, kwamba walimu wa masomo ya hesabu hamna. Na kama walimu wa masomo ya hesabu hamna, hata walimu wa masomo ya kemia, walimu wa fizikia, wote tunakuwa ni tatizo.
Meneja wa sekondari ya Inspire Angelina Bijura amesema katika nchi inayotarajia kuwa ya viwanda tunahitaji watu wengi wataalamu wa hisabati, na hivyo ni lazima jitihada mbalimbali zifanyike kuhakikisha wanazalishwa vijana wengi kwa ajili hiyo.
Hisabati ni somo muhimu sana. Kwanza kwa wale wanaosoma sekondari, masomo mengine hasa ya sayansi huwezi ukafaulu kama hufahamu hisabati. Nadhani mnakubaliana na mimi. Ya. Na teknolojia imekuja ya hali ya juu, mambo yanabadilika sana na kwa mwendo ulio wa kasi. Na ndio maana tunasisitiza vijana wasome masomo ya sayansi. STEM subject, STEM, STEM, Science, Technology, Engineering and Mathematics. Sasa huwezi ukafanya STEM subjects bila mathematics yenyewe. Ina maana huwezi ukafanya science, technology or engineering kama huna mathematics. Kwa hiyo mathematics ni somo muhimu sana.
Aidha, wanafunzi wameonyesha umahiri wao na umuhimu wa hisabati katika kujenga uwezo wa kufikiri, na pia katika changamoto zilizopo duniani, vijana inabidi kufikiria manufaa na hasara ya jambo kwanza kabla ya kulitenda.
See our building here, mathematics has taken place. They use the ratios to know that this amount of cement goes with this amount of water. That you can't take maybe one bag of cement and mix it into a cup of water. That won't make sense. But they use the mathematics ratios that they understand it, and then they make buildings like this. That's why we are here.
Ukaangalia hapa maswali yenyewe wanakuambia write today's date. Then baada ya hapo wanakuambia write the answer of the following multiplication. Na sasa ukiangalia mbona maswali ni rahisi, kwa hiyo utaona ni bora tu nijibu maswali, lakini kumbuka instruction wamekwambia soma kote kabla hujajibu.
Mmoja wa walimu wa hisabati Salum Selemani ametaja sababu ya wanafunzi kuona somo hilo ni gumu, huku mwanafunzi Nathan Masanju akiishauri serikali.
Wanafunzi wengi wanapokuwa wanafanya hisabati wanakuwa na hofu sana, lakini hofu inatokana na vitu viwili tu. Cha kwanza ni msingi mbovu wanaojengewa kutoka huko chini. Cha pili ni ile hofu iliyojengeka kwenye jamii kwa kuenezwa na baadhi ya watu kwamba hisabati ni ngumu, lakini kiukweli hisabati sio ngumu. Matatizo ni mawili tu: moja, msingi mbovu; mbili, hofu inayojengwa kwenye jamii.
Kwa tunaomba serikali waboreshe walimu wa hesabu katika shule zetu, ili mradi wanafunzi waondokane na ile hofu ya kuogopa kuwa hesabu kuwa kama ni somo au ni gonjwa wa taifa.